Na Jeff, unaamini timu hizi zinazopanda ligi kuu zinapanda kwa haki?
Wao wanakwama. Unajua sasa Mkai, mimi kwenye maisha yangu nimeaccept mpaka kwa umri wangu nilionao, nimeaccept kwamba duniani huwezi kupata haki kila muda unaohitaji kupata haki.
Ndio.
Kuna muda haki utaipata, itakuja tu yenyewe, unakubaliana nayo. Kama ukijitoa mwanga kuipambania, kila laheri kwako. Lakini haki huwezi kuipata vile unavyotaka. Na kama umeamua kuingia kwenye mpira kama Jemedari alivyokuambia, kwenye mpira huwa hakuna mtu anayebebwa kila siku.
Naam.
Kila mtu ana zamu yake. Kuna siku wewe zamu itakuwa yako, kuna siku utakuwa disappointed, alafu disappointment yako itakuwa furaha ya mtu mwingine. Ni jinsi ya kujua na wewe ukishakuwa na timu nzuri, yani ukiwa na timu nzuri kwa maana una wachezaji wazuri, una viongozi sahihi na maamuzi yako unayafanya sahihi, huwezi kupata hizi disaster za kushuka daraja kila siku. Ukiona timu imepanda daraja alafu inashuka tena, imepanda alafu inashuka tena, ujue kuna shida sehemu.
Jeff. Mkai, wewe ukizungumzia haki unamaanisha nini?
Haki.
Yaani unaposema bwana umepanda kwa haki unamaanisha nini?
Yaani kwa mfano uwanjani timu ishinde, unaona kabisa goli lililopatikana ni la haki, lakini unakuta timu inashinda
Pale hakuna haki, pale kuna kanuni, kuna sheria na kanuni tu.
sawa, lakini tuenda mdogo mdogo.
Na ngoja tuende kidogo kidogo. Na kwenye sheria na kanuni is all kuhusu kutafsiri tu.
Naam. Sasa wakati mwingine unaona hii timu kabisa haki ya ushindi, lakini inanyongwa mchana kweupe.
Mkai, utapata tabu sana kwenye mpira au hapa duniani. Duniani hapa watu neno haki ukilitaka kwa tafsiri yake kamili huwezi kupata haki. Watu duniani wanatafsiri sheria tu.
Walau basi hiyo haki, walau basi hiyo haki, yani walau kidogo basi, yani isiwe mtu timu ya jemedari kwa sababu ni jemedari unacheza na Pomkai, basi wewe muamuzi unakuja kwa ajenda ya jemedari tu.
Unaelewa? Sasa nini? Mkai? No. Kitakachoenda kuamriwa, wewe utalalamika. Wataenda kwenye panel. Tutakaa kama hivi tunavyokaa sisi. Wanatafsiri nini pale?
Sheria
Ukitoka pale, atakayeshinda kwenye kutafsiri sheria na kanuni, atakayeshinda kwenye kutafsiri sheria na kanuni ndio atakayepata matokeo stahiki.
ndio haki yangu nimeipata pale sasa.
Ndio maana nakwambia unaposema neno haki na hivi vitu unavyoviingiza ni vitu tofauti.
Lakini jemedari, ukitimiza no,
Wajibu.
Na mwache aulize swali lake vizuri.
Ndio.
ukifuata, yani ukitimiza hizo, ukifanya vitu kwa kufuata sheria na kanuni, maanake ndo unaelekea kuitafuta haki.
Ya. Ndio.
Si ndo nasema tafsiri tu. Hata mahakamani pale unaposema unajua ili haki itendeke, si nini, itendekaje? Sio tafsiri sheria.
Unajua jemedari, kwa mfano
Kwa inategemea wewe itakapotafsiriwa vizuri upande wako, utaona wewe haki imetendeka. Na mtu mwingine amefanyaje?
kwenye mpira wetu hapa,
Amenyimwa. Kwa ni utafsiri wa sheria.
Ya.
kwenye mpira wetu Tanzania hapa huwa kuna kauli zile ambazo watu wanapenda kuzitumia. Kwa mfano, tukitumia mfano kwenye ligi kuu, watu wengi unaweza ukamsikia mtu ana timu yake ya daraja la kati, labda tusitaje majina, timu yoyote ya daraja la kati, anakwambia bwana Simba na Yanga zinabebwa sana. Lakini huyo mtu ukimwangalia, twende taratibu basi.
Kwani uongo?
Huyo mtu ukimwangalia
Naam.
ana mechi labda 12 timu yake imepoteza. Mimi siamini kwamba eti hizo mechi 12 wewe umepoteza kwa sababu Simba na Yanga wanabebwa.
Sasa yeye inamuondolea nafasi yake ya kusema Simba na Yanga inabebwa.
No.
Yes, ni maoni yake kwamba anaona Simba na Yanga zinabebwa hata kama yeye anafungwa
Ni maoni yake.
Kuna mechi hapa
kila siku.
Point yangu ni hivi kwamba
KMC, kamanda samani kidogo. KMC walicheza na Yanga. Ilikuwa tuta kabisa ile.
Sasa hayo na
Ilikuwa ni haki ya KMC kupata ile penalty.
yes, sasa
Haki ni mbinguni kaka.
ndo nasemaje, kwa mfano wao KMC, kwa mfano KMC hao tungesema ile mechi dhidi ya Yanga wangeshinda kwa mfano.
Hapa watu wanatafsiri sheria na kanuni tu. Hakuna haki hapa.
Ndio.
Zile point 3 wangechukua wao, leo hii wangekuwa wapi?
Inawezekana zingewabusti.
Hata kama hapana, nani Mkai, zisinge wa boost, sawa?
Zingewabusti umeshinda dhidi ya bingwa. Naam. Naam.
Wangekufa, lakini wakiwa wameshinda kutokana na, ndio wanakwambia hapa watu watafsiri
Naam. Na haki.
Oh, Simba na Yanga wao yani wanabebwa wao tu, wengine hawana room ya kubebwa.
sheria. Unapata tabu bure. Shida ni kwamba nilisema mwanzo hivi, ukijipanga
Naam, naam. Jemedari ukijipanga sawa sawa, naomba malizia ili tuungane hapa na kocha Zuberi Katwila.
kama twende tuzungumze na Zebi Master huyo.
Naam. Coach Zuberi Katwila, habari za asubuhi bwana.
Salama, nashukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama.
Bwana, kumekucha. Mimi ni Pomkai, jopo la wanamichezo hapa, tupo sawa sawa kweli kweli kuhakikisha kwamba tunazungumza na wewe na utujalie championship namna ilivyokuwa, msimu wa 25-26. Kwanza hongera sana kwa kuirejesha Geita Gold ligi kuu.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu na niliwamisi kusema ukweli. Championship naona nyinyi mlikuwa muifuatilii kabisa, lakini mwenzenu nipo huku mimi.
Ndio. Mimi
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu.
najua tunazungumza na haki ipo huko championship.
Naam. Jambo jema, Mwenyezi Mungu amejalia, basi tumerudisha timu kwa nafasi moja.
Naam.
Kwa hiyo ilibaki mechi mbili kutafuta ubingwa wa champion.
Ya, Katwila, swali langu la msingi kwako nataka uniambie kwanza kwa msimu wote jinsi ligi ilivyokwenda. Hebu tupe siri kwanza ya kuirejesha timu hii ligi kuu. Tuanzie hapo kwanza.
Ni process kusema ukweli, ukiwa unaamini katika process, kwa hiyo unaweza ukafikia kile ambacho ulikuwa unakihitaji, kwa sababu bila hauna shortcut. Kwa hiyo kile ambacho kwa tumekubaliana, walikubali kufanya, jinsi gani wachezaji wanatakiwa waishi, walikubali kufanya, jinsi gani ya kuandaa timu walikubali kufanya, jinsi gani ya kuselect wachezaji walikubali kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo hizo process zote nafikiri zilienda sawa, kwa maana lugha tulikuwa tunaongea ni moja pamoja na viongozi. Kwa hiyo na wao walikuwa kitu kimoja. Kuwa kitu kimoja ni kitu kizuri sana, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu kama mpo wa moja anaweza inakuwa rahisi kupitisha kheri yake, lakini kama hampo wa moja hata mfanyeje, kuna vitu Mwenyezi Mungu hawezi kuleta kheri. Kwa hiyo hilo lao lilikuwepo na wamefanikiwa katika umoja wao kutushusha huku chini kwetu sisi, kuingiza ufundi imekuwa rahisi kuwatengeneza wachezaji na wao kuwatengeneza katika unit kutimiza haya malengo. Sio kazi rahisi championship kuweza kupata point hizi nyingi za kuweza kurudisha timu ligi kuu. Timu zote zilikuwa nzuri, na wakati ligi inaanza malengo yao yalikuwa kupanda ligi kuu.
Na vipi maamuzi ya waamuzi kunako championship? Manake baadhi ya klabu ukizisikia zinalalamika zinapocheza na Geita Gold, zinapocheza na Kagera Sugar kwamba ninyi mna msuli mkubwa sana. Sasa huu msuli nashindwa kuelewa kwamba wanamaanisha nini hapa.
Msuli wetu sisi ni wachezaji quality players ambao kuwa tulikuwa tumewaandaa. Huo ndio msuli wetu, hakuna msuli mwingine. Nafikiri walichokuwa nakutana nacho ni performance ya wachezaji, na sidhani, sina kumbukumbu mbaya ya kuweza kucheza mechi ambayo kwa imeisha kuna timu ikalalamika au kocha akalalamika. Na kumbukumbu nzuri mechi zetu zote, iwe ya away iwe ya nyumbani. Hata hii ya jana wewe mwenyewe kama uliangalia, tumewafunga kwa uwezo na ilikuwa mechi muhimu kwetu. Na kuna mechi ngumu tumecheza ambazo kuwa mpaka mechi inaisha sidhani kuna timu pinzani imelalamika. Hata mimi mwenyewe kuna mechi nimeona nimecheza, sifikiri kama kuna mechi nimekuja nimeonewa au kuweza kusema labda hii mechi nimesaidiwa. Katika mechi zote tulikuwa tunashinda kwa uwezo, kama jana ulivyoona, kama Mungu alikujalia kuangalia magoli, basi magoli tulikuwa tunafunga ya aina ile ya ambayo kuwa tumejiandaa katika mazoezi, tunaenda kuapply katika.
Katwila, pengine sisi tulio wengi hatuifuatilii championship ukilinganisha na ligi kuu. Hebu tuambie mapungufu yaliyopo kwenye ligi ya championship ni yapi? Tuanzie kwanza mapungufu, alafu tutaangalia na mazuri pia.
Mapungufu naweza nikasema baadhi ya vilabu uchumi wao sio mzuri, na fikiri vilabu ambavyo kuwa vina uchumi mzuri basi vinakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri, kwa maana ligi inapoanza unaweza kuona timu kama inaweza kuleta ushindani, lakini kadri inavyokwenda, kwa sababu ni marathon, sawa sana mtu energy inapofika mwisho marathon anakuwa inapungua. Basi na vilabu vingine ambavyo uchumi wao wakianza unakuwa mzuri, lakini kadri inavyokwenda vinashuka. Kwa hiyo inafanya hata wachezaji wale upambanaji wao unakuwa sio mzuri, sio wa asilimia zote, kwa sababu nilivyokuambia mwanzo, sisi tuliweka mikakati ya kuweza kufanya wachezaji waishi vizuri.
No.
Nikishakwambia kuishi vizuri na maana mwanzo mpaka mwisho. Vilabu vingine hawaishi hivyo, kwa hiyo huwezi kuwa na ushindani mzuri wa kutoa competition ambayo kuwa unaweza ukasema mpaka na mimi nipande ligi kuu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja, na nyingine nimezungumzia uchumi. Kwa hiyo uchumi unabeba vitu vingi, usafiri, malazi, chakula. Kwa hiyo uchumi haukuwa mzuri katika vilabu vingine. Kwa hiyo inabaki ni timu ambazo kuwa za taasisi unaweza kuona zina compete mpaka dakika za mwisho. Lakini niwapongeze tu timu zote ambazo zilikuwa zimepambana, zilikuwa zinaleta ushindani. Lakini hakuna mechi rahisi toka mwanzo mpaka kufikia jana. Umeona wale Songea wako katika mstari wa njano, lakini tulikuwa tuna compete nao kutafuta matokeo.
Na pengine leo tungekuwa tunafurahi sisi Bigman, manake ulikuwa kocha wa Bigman, lakini dakika msimu wakati unataka kuanza Geita Gold waka kuchukua, na mwisho wa siku nini sababu zaidi ilisababisha kuachana na Bigman Katwila?
Nimekuambia uchumi. Huwezi kufananisha na Goi na Geita, uchumi. Huwezi kukaa sehemu ambayo kuwa uchumi alafu ukaweka mafanikio yako uyapate, ni ngumu zaidi. Kwa hiyo pale tulikuwa tuna keep performance. Kusema kweli ni katika zile timu ambazo nakwambia uchumi wao unakuwa sio wa kutosheleza kumudu kucheza ligi dakika zote au msimu mzima. Kwa hiyo hilo ni changamoto. Vingine ni vitu vya kuvumilika, kwa maana udhamini labda wa NBC ambao uko Premier League tofauti na huku, ni vitu vya kuvumilika, lakini inatakiwa timu yenyewe ijiandae bila kutegemea udhamini kuweza kumudu wachezaji wako.
Kabisa. Yeah. Kabisa. Jemedari naye ana maswali kadhaa hivi. Karibu. Okay.
Fundi naye upo?
Zebi,
Mido.
mambo vipi?
Safi, namna gani?
Hongera bwana, hongera kwanza.
Asante, nashukuru bwana ndugu yangu. Nashukuru sana.
Nimefurahi kidogo hapo umezungumzia uchumi kuhusu timu yako ya Big Man ambayo ilikuwa nyumbani kwangu Lindi, na wewe uwepo wako kule ulikuwa muhimu.
Tumetimiza lengo moja. Kabisa, nilikubali kuwepo kule kwa sababu nikajua ndugu yangu upo kule. Nikikataa nitasema sijaipa thamani nyumbani kwako, nikakubali kwenda. Nikajua hata nikikosa kula nyumbani kwako nitaenda nitakula tu bana.
Sasa bwana, mkae hapo wakati tunazungumza hapa, alizungumza swali moja hivi na mimi nataka wewe unipe ushuhuda.
Naam. Naam.
Wewe umecheza ligi ya Championship wakati huo ikiitwa daraja la pili, si ndio? Sasa hivi wakati tunacheza daraja la kwanza, kulikuwa tunacheza daraja la kwanza ligi kuu. Umecheza la kwanza ligi kuu, umecheza daraja la pili la zamani. Kwa hiyo madaraja yote hayo umepitia. Umekuwa kocha timu ya Championship, umekuwa kocha timu ya ligi kuu. Kati ya ligi hizo mbili, ipi ni ligi ngumu?
Ligi ngumu ni ya daraja la pili zamani, sasa hivi Championship ni ligi ngumu.
Kwa nini Championship ni ngumu kulikoni ligi kuu ya Tanzania bara?
Ligi kuu ya Tanzania bara katika kila timu inayokuwa Premier League malengo yao ni tofauti. Sifikiri wakati ligi inaanza Premier League kuna timu zote zinakuwa zinasema nataka kuwa mabingwa. Sifikiri hilo. Lakini kwenye Championship wakati ligi inaanza wote wanataka kupanda ligi kuu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya ugumu wa ligi ya Championship. Kingine, jinsi ya upambanaji wake. Ukiweza kupambana test ya Championship ujue umepambana kupanda ligi kuu. Tofauti na test ya ligi kuu. Ligi kuu lazima urudi katika process zile za maandalizi ya mbinu sahihi za kuweza kucompete na quality players ambao kuwa wapo Premier League. Kwa sababu mpira ni wa mpango.
Unataka kuambia wasikilizaji wetu kwamba daraja la Championship mbinu haziko nyingi huko?
Mbinu zipo, lakini mbinu zako sio sahihi kutokana na testi ya Championship. Kwa sababu huku matokeo yake lazima upate matokeo alama 3 kuweza kuwa katika nafasi ya kupanda. Lakini Premier League unaweza ukasema mechi hii inaenda kutafuta draw.
Kwa hiyo
Mechi hii inaenda kuna nini, lakini nani Championship wewe ni kushinda tu. Sasa kushinda huwezi kwenda na mbinu ambayo kuwa unaona kabisa mbinu hii wale pale sio waweza, afu unang'ang'ania mbinu hiyo hiyo, mechi unapoteza.
Kwa hiyo mabadiliko ya mbinu yanakuwaje kwenye mechi ambayo wewe unatamani kwamba mimi lazima nishinde, nisogee juu? Kwa mfano kulikuwa na bato ya wewe na goalkeeper wako Juma Kaseja kwenye timu nyingine, ukishinda na yeye akishinda, na chini hapa baadaye walikuwa wanakuja Polisi, walikuwa wanakuja Mbeya Kwanza, Trans kwa muda mrefu, Msajigo alikuwepo hapo.
Naam. Naam. Naam.
Ushindani ulikuwaje hapo na kuziendea mechi ilikuwaje? Nakumbuka Msajigo alianza mechi Kagera, akaja kwako na akapata sare hizo.
Lakini mechi za marejeo walipoteza zote mbili.
Naam. Naam, na ni kweli kwa sababu ukiangalia ufundi ambao kuwa tunaandaa kwenda kupambana na timu ambayo kuwa unajua kabisa timu hii inacheza hivi na inacheza hivi, lakini kwenye championship huwezi kuwa na mipango mingi ya kuweza kusema ukiwa na mpango A ukifeli uende B, ukifeli uende 3. Championship una mipango miwili tu ambayo kwa itakufanikisha wewe, lakini Premier League unaweza kuwa na mipango hadi mitatu hadi minne kutokana na timu inavyobadilika.
Yeah.
Kuna timu inacheza 4-3-3, kuna timu inacheza 3-5-2, kuna timu inacheza 4-4-2 Premier League. Lakini huku Championship ni chache sana kukuta timu inacheza 3-5-2 au
Wengi wanaozungumzia ugumu wa championship wanazungumza katika namna ambayo kwamba watu wanaonewa sana huko championship.
ndo sasa ndo
Watu yani kama huna hela wewe kupanda huwezi, kwa sababu kuna maonezi katika eneo la waamuzi, kuna maonezi ndani na nje ya kiwanja. Wewe umepata testi huko ukiwa na big man ambaye uchumi wake ulikuwa mdogo, ukiwa na Geita ambaye uchumi wake mkubwa. Unawezaje kulizungumzia jambo hilo?
kuonewa au kutoonewa inategemea na mwamuzi yeye mwenyewe, lakini mwamuzi huwezi kumbadilisha kama huna uwezo afu akupendelee.
Ala.
Kupendelewa ni jambo lingine kabisa, lakini wewe mechi ambayo kuwa umeiandaa timu yako vizuri, huwezi kwenda kuomba kupendelewa, utaamini timu yako ulivyoiandaa. Kwa hiyo sisi sifikirii kama kuna mechi tumeenda kuomba kupendelewa. Sisi wachezaji tulivyoandaa na mechi zetu zote ndo tumeshinda hivyo hivyo. Ndio maana nikamwambia Nkai kwamba sisi mechi zote tulizocheza hakuna kocha aliyeojiwa akasema mechi hii nimeonewa. Kama hata utatafuta interview zozote katika hizo mechi ambazo kwa tumecheza sisi.
Hongera, hongera, hongera sana na karibu ligi kuu.
Haya, asante sana, tunashukuru sana Jimmy.
Poa poa.
Naam, asante, asante sana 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 sana. Na Mkomo, hebu njoo hapa kwenye mic mara moja. Umekuwa miongoni mwa watu ambao ulikuwa unatoa sana taarifa za championship mara kwa mara katika peji yako ya Instagram. Kwenye hilo nikupongeze kwanza.
Asante, nashukuru.
Uliona nini? Maanake sisi wengi tulio wengi championship kama tunaona takataka hivi.
Hapana, unajua pia na namna ambavyo mtu umejiweka.
Naam.
Mimi ni Mr. Reporter. Kwa hiyo reporter anaripoti taarifa zote.
Ndio.
Kwa hiyo uchagui taarifa. Ukichagua taarifa basi utakuwa kuna namna ambavyo wewe kama reporter, kama umeamua kuwa reporter, basi kuna sehemu kuna changamoto.
Haujawahi kupata malalamiko yoyote ya timu nyingine hivi kuonewa na timu zenye misuli mizuri
Hizo taarifa zipo.
kwenye championship?
Zipo. Watu wanaonewa. Yaani kule championship kuonewa ni jambo la kawaida.
Bana, usimuondoe.
Sawa.
Kaa hapo Nasibu.
Naam.
Naam.
Wewe ndio umesema ya Simba hujalipwa mshahara.
Sasa hivi tupo kwenye championship.
Asi nimekuuliza.
Ikija huko, mimi ndo nimesema.
Asi nimekuuliza. Taarifa ni sahihi?
Mimi ndo nimesema na ndo nimeandika Kabisa.
Ni taarifa za kweli kwamba hawajalipwa mshahara. Hongera bwana.
Lakini inawezekana sasa hivi washalipwa mshahara. Si Jumatatu tena leo.
Na ilikuwa Ijumaa ile, si ndio?
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.